Mimi sasa ningekuwa tajiri na ningekuwa mwana chuoni maybe, maana ile wanachuoni sasa kuliondoa liko, labda nife sikuwa nilipwe kama nilikuwa. Yatakikana mtoto kuanzia kismul awwal afundishwe kazi, kwa sababu huyu mtoto msomeshao madrasa ambaye ima atasoma day ama atasoma boarding, end of the day sio wote watakuwa walimu wa dini. La kwanza hilo. La pili, atakapokuwa mwalimu wa dini, mfano ataka kweli kwenda kusomesha, hajapata mahali pa kusomesha, atafanya nini sasa? Na kujivolunteer hataki, anahesabu ile ni knowledge, lazima ilipiwe. Kama ni hivyo, hata sisi tusingefanya, tungeacha, hakuna tulipa, tungesema hatufungui madrasa wala hakuna msikiti hapa. Ikiwa hakuna malipo, hakuna kuswaliwa. Lakini utamwona mtoto amaliza madrasa azunguka atafuta kazi, na atafuta kazi ya volunteer, atafuta kazi ya kulipwa, na hana knowledge nyingine. Basi kwa nini asifundishwe kazi? Ni mwalimu wa madrasa amemaliza thanawi, lakini ni carpenter, ni mtu wa wiring, ni mason, ni ana knowledge yake, ana skills za kufanyia kazi. Madrasa zetu ni hizo, atalipwa pesa nyingi kweli kweli, 6,000. Ana mke na watoto, zitamfaa nini? Lakini akiwa na kazi ataongeza. Hii nimeigusa kidogo, ina mada yake siku moja inshallah. Wale wanazuoni wa zamani walikuwa na msemo wakisema, ad-da'wa ni surati tijara. Amekuja wamuona kama ambaye afanya kazi, lakini hafanyi kazi, anafanya dawa, lakini haombi. Anafanya kazi, anaonekana ni mwanabiashara, lakini anafanya dawa. Hivi sasa kwa kinyume chake, atijara li surati dawa, wako kwenye biashara lakini wanatangaza dini. Ndugu Muislamu, dakika zimebaki kidogo. Ile mengine nilikuwa nimepanga kusema, sijui kama nitapata. Naona dakika zimebaki 7. 7 zitatosha. Wangapi ndugu Muislamu, wangapi hawaongei siku hizi, hawazungumzi kwa sababu wamekhtalifiana. Mimi na wewe hatuko kwenye madhehebu moja. Sasa tunajenga kitu chaitwa chuki, yaani ntengezwa ama tuntengezwa tukatengezeka, lintengezwa boksi tukaingia pale ndani. Kwani watu hawakhtalifiana huko nyuma? Mbona walikuwa hawana chuki?